Makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi wana, enyi wana, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi wana, enyi wana, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi ya watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mutaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mutajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na yatimiza katika jina la Yesu, asema Bwana. Amina, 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 amina. Haleluya! Tunafungua makaburi. Ezekieli alipitishwa katika nchi, katika uwanda, katika bonde, na leo tumekuja Pugu Kachungeni, tumekuja Kigogo, Kigogo Fresh, tumekuja Chanika. Sikia nikwambie, Bwana akamwonyesha Ezekieli mifupa. Maana yake ni kwamba uhai umetoweka. Kama ni ng'ombe, ng'ombe amechinjwa. Kama ni mwanadamu, uhai umekwisha. Tena mifupa hiyo ilikuwa mikavu sana, watu waliweka msiba, wamekwisha sahau. Oh, haleluya! Neno la Mungu linasema mtenda dhambi amekufa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yeyote anayetembea katika dhambi, yeye amekufa. Yeyote anayetembea katika dhambi, yeyote anayefanya dhambi, laana ya mauti iko juu yao. Ezekieli akaambiwa, hawa ni watu wangu, ni watu wa Kigogo Fresh. Hii ni mifupa yao, hii ni mifupa yao, hii ni mifupa yao, haya ni makaburi yao. Wanaonekana wanaishi, wana jina la kuwa hai, lakini wamekwisha kufa. Wanaonekana wanatembea, wanaonekana wanaringa, lakini ni mifupa, wamekwisha kufa, hawana uzima. Je, mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi? Je, wenye kansa wanaweza kupona? Je, waliopooza miili yao wanaweza kurejeshewa nguvu? Je, mume wako aliyekuacha na watoto wawili miaka 5 iliyopita anaweza kurudi? Je, tumbo lako lililofungwa lisipate mimba, je, waweza kuzaa? Ezekieli akasema, wewe Bwana unajua, maana ni wewe uliyemuumba mwanadamu, ni wewe uliyeumba mbingu na nchi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, itakuwa kwako, itakuwa kwako leo hii, itakuwa kwako leo hii. Kaburi lako litafunuliwa, watu wa Kigogo Fresh watajua ya kwamba yuko Bwana. Walizika biashara yako, wachawi leo watajua haitawezekana. Kila unachofanya akifanikiwe, leo Bwana anakirejesha, ili watu wa Kigogo Fresh, ili watu wa Chanika, wazazi wako na jamaa zako wajue ya kwamba yupo Mungu wa miungu. Wachawi hawana mamlaka, majini yana mamlaka, mapepo yana mamlaka, mizimu ya wazazi wako haiwezi. Yupo Yesu asiyeshindwa na kitu, yupo Yesu asiyeshindwa na kitu. Ni yeye peke yake aliye njia, kweli na uzima. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema wengi watahukumiwa kwa sababu hawakumwamini Yesu, hawakumwamini Yesu, hawakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Oh, haleluya! Haijalishi ya kwamba una dini yako, haijalishi unatenda mema, usipomwamini Yesu umekufa. Hata sasa ni mifupa, hata sasa ni mifupa mikavu, maana hauna Yesu. Yesu ndiye uzima, Yesu ndiye uzima. Usipokuwa na Yesu hauna uzima ndani yako, usipokuwa na Yesu hauna uzima ndani yako. Oh, haleluya! Pokea uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wengi wamekufa. Sikiliza nikwambie, namna ulivyokufa, unaiangalia dunia na mambo yake yote. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mtu mmoja kule Tanga, ni binti mmoja, aliimba wimbo akasema, wanaume ni vipepeo. Wale waliokuwa Tanga, nyosha mkono. Wanaume, wanaume, wanaume ni vipepeo. Unajua kipepeo kimekufanya wewe uliye kipepeo ni Mfupa mkavu uliokufa, lipo kaburi ulilochimbiwa. Akaimba akasema, wanaume ni vipepeo, kinatoka kwenye ua kinafyonza ile asali, asali ikiisha kinahamia kwenye nyingine, kinafyonza lile ua, utamu ukiisha kinahamia kwenye nyingine. Sikiliza mama, sikiliza mama, sikiliza mama, sikiliza binti, wanaume ni vipepeo. Ukiona kinaruka, ukiona kinaruka, jificha. Ukiona kinaruka, ukiona kinaruka, kitatoka kwako, kitahamia kwa mwingine, kitaona utamu umeisha, kitaona ilikuwa saa 6, sasa ni jioni, kitaenda kwa mtoto wa darasa la 7, maana wewe imefika mwisho. Hayashikiki, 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 hayashikiki. Utadhani unapendwa, lakini yeye ni mfupa, yeye ni kaburi, yeye ni mauti, ni kuzimu inamtumia. Haleluya!
Sema vipepeo vipone.
Vipepeo. Amen, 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 amen.
Amen.
Hili ndilo kaburi lako. Yesu anakuona ya kwamba wewe ni mfupa mkavu. Ni mara ngapi? Hebu wewe fikiria kama dada yule pale. Mungu amemuumba mzuri tu. Mwanaume anakuja anakuambia, unajua nakupenda. Pua yako imechongoka, macho yako ya vikombe, nikilala sioti. Unaotaje bila kulala na kuota? Unajiona kwenye kioo wewe ni mzuri, alafu unamuuliza mwanaume, kweli mimi ni mzuri eh? Kumbe pua langu ni nzuri eh? Kwa kitu kidogo unakuwa mfupa mkavu. Atakuangusha, atakuzesha na atakuacha. Wamekuacha wangapi? Juma alikuacha, Daudi akakuacha, Salumu akakuacha, na huyu anayekuja bado anakwambia mguu wako ni wa chupa, unakubali. Toka kwenye makaburi, toka kwenye makaburi, toka kwenye makaburi. Alipitishwa Ezekieli, akaona mifupa mingi, akaona makaburi, watu wamekufa, watu wamekufa. Sikiliza nikwambie, mimi nilikuwa na mjomba wangu amekwisha kufa, alikuwa anafuga majini. Yaani natamani kabla ya kufa ingekuwa wakati huu. Wakati ule nilikuwa mtoto, nilikuwa ni mtoto. Yesu hajaweka moto ulao ndani yangu. Hakika hakika ujomba usingekuwa ujomba, mama yangu angenizuia, tungehitilafiana, ningeingia kwenye chumba chake na kusaka majini. Saizi naweza kuyasaka, saizi naweza kuyasaka. Hayo ni makaburi, hayo ni makaburi, hayo ni makaburi, hayo ni makaburi, hayo ni makaburi. Na yeye najua amekwenda jehanamu, amekwenda jehanamu. Watu wanasema, oh, unajua ni Mungu. Neno lake linasema, neno lake linasema, yeye atendaye dhambi hatamwona Mungu. Yeye anayefuga majini hatamwona Mungu. Eti anafuga majini yanampa, eti atampa hela, hela,
Wapi?
hela. Eti anafuga majini, ni majini ya bahati, bahati.
Umeona?
Hayo ni makaburi, hiyo ni mifupa. Eti anafuga majini, anasemaje? Eti mimi nikitembea jini moja upande wa kushoto, nyingine upande wa kulia, yananilinda, yanakulinda majini. Hujakutana na moto, hujakutana na moto, hujakutana na moto, hujakutana na fire, hujakutana na moto, moto la, moto la, moto la. Watu wengi wanayafuga, na wewe hata nyumba ya tatu ile hapo. Kama nabisha sasa hivi mimi niyafate, asiende kunishtaki kwa serikali ya Magufuli kwamba mmemruhusu ahubiri akaja mpaka nyumbani kwangu. Hebu tuyaite njoo! Njoo! Kwa jina la Yesu, haleluya. Mifupa ndiyo hii, makaburi ndiyo haya. Mtu mmoja akaniambia, nimekaa miaka 5, miaka 10, mke wangu hajapata mimba. Mke anazongwa na marafiki wake, anaambiwa nenda, nenda kwa mganga, nenda, yupo mtaalamu ataondoa kila mkosi. Huo ni mkosi wamekuroga, ama hiyo ni laana, tumbo lako limefungwa, litafunguliwa. Akaenda kwa mganga, ambaye yeye mwenyewe maisha yake anaishi kwenye nyumba, mvua ikinyesha tope linadondoka, anapiga manyanga, anaita Mungu wa kuzimu, anapiga manyanga. Yule dada mzuri analipa.
Na change.
Ukimuona anatembea huwezi kuamini anaweza akaenda akakaa kwa mganga wa kienyeji akasubiri. Mganga wa kienyeji anachochea moto, anachochea moto, anamwambia mume wake, sasa inatakiwa unipe wiki moja, wiki moja abaki hapa. Baada ya wiki moja uje kumchukua. Baada ya wiki moja akaenda kumchukua. Baada ya wiki mbili yule mama kweli akapata mimba. Lakini unajua mimba ya nini? Mimba ya majini. Walimwekea jini kwenye tumbo la nini? La uzazi. Leta hilo tumbo majini, ninayatoa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Oh, haleluya! Miezi 9 ilipozaliwa mtoto, sikio la mganga wa kienyeji sema, mbona haya mapua ukoo wetu hayupo? Wakirudi kwa mganga wa kienyeji, vidole vya miguu, kunena na kuongea. Sikiliza nikwambie, shetani hawezi akakupa furaha ama raha. Shetani hawezi kukubariki. Shetani hawezi, hana alichokiumba. Shetani hajaumba hata sisimizi. Hakuna anachoweza kukupa. Hawezi kukupa mtoto, hawezi kukupa mali. Wapo watu ambao ni mifupa, wamekufa kwa sababu gani? Mali zao. Unamwona mtu ana masemitela 100, lakini kwenye chumba chake cha kulala yupo mama yake mzazi alimuua.
Ndiyo. Sema tupone.
Njoo kwa Yesu aliyeumba ulimwengu. Haleluya! Njoo kwa fundi mwimbaji ameimba, ni yeye aliyeumba mbingu na bahari na chemichemi za maji. Atakupa, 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 usife. Yesu, Yesu ana mamlaka, Yesu anaweza, na haijalishi umetenda dhambi kiasi gani.
Amen.
Haijalishi hata kigogo freshi wa mwanaume umemaliza wanaume wanawake wote. Maana Sulemani alikuwa na wake wangapi? 700 na masuria 300. Yaani akiingia kwa mmoja inapita miaka 3 na robo ndio anarudi kwa mwingine. Sasa sina maana kulikuwa kuna nyumba ndogo ndogo nyingi.
Ndiyo.
Mwanamke miaka 3 na nusu Sulemani hajamrudia, akasema ni ubatili, itakuwa wewe, itakuwa wewe, itakuwa wewe, itakuwa wewe. Akakinai, akasema ni ujinga, ninarudi kwa Bwana. Okoka, haleluya. Toka kwenye mifupa, toka kwenye mifupa, toka kwenye mifupa, toka kwenye mifupa, toka kwenye mifupa.
Ena. Ena. Amen.
Haleluya. Lakini Mungu akamwambia Ezekieli, mifupa mikavu yaweza kuwa hai. Haleluya.
Amen.
Akamwambia utabirie upepo, uambie upepo. Na leo tunauambia upepo, haleluya, ulioharibu biashara yako urudi. Tunauambia upepo, amina, uliochukua mume wako umrudishe. Tunauambia upepo, haleluya, ulioharibu usichana wako urudishe. Tunauambia upepo, haleluya, ulioleta kansa katika maisha yako, ulioleta magonjwa yasiyopona katika maisha yako. Yupo Yesu, yeye peke yake ndiye ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, atazibadilisha. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Lakini sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, imani yako iweke kwa Yesu, usiiweke kwa mtume mwingine wala nabii wala kwa mganga wa kienyeji.
Amen.
Majini na mapepo hayana mamlaka. Anasikia nikwambie, mkono wa Bwana hukumbuka wala sikio lake si zito ya kwamba hatasikia kilio chao. Alimwambia Musa, nimeona mateso ya watoto wangu, nimeona machozi yao, nimeona machozi yao, maumivu yao ninayajua, na Bwana anajua kinachokusumbua. Jioni ya leo anasema anakwenda kuyafungua makaburi. Haleluya, anafungua makaburi.
Amen.
Haleluya, anafungua makaburi.
Amina, amina, amina.
Haleluya, anafungua makaburi. Haleluya. Watu kidogo fresh wajue ya kwamba yupo Bwana, Bwana mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa falme. Amina, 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 amina. Haleluya. Kaburi lako ni nini?
Amina.
Ninajua kila mtu ana kaburi lake, kila mtu ana masikitiko yake.
Haleluya.
Amen.
Wewe unataja tumbo, mwingine anataja biashara, mwingine anataja watoto wake wamekuwa hawaeleweki, wamekuwa hawashikiki. Hilo ni kaburi linakwenda kufunuliwa. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Ezekieli akaambiwa pande nne za dunia, magharibi na mashariki, kusini na kaskazini, upepo uje. Yesu ni nani? Yeye ni pumzi ya uzima, vilivyo hai vinaweza kuishi. Toka kwenye msiba wako, njoo kwa Yesu. Dini yako atakaporudi hatauliza dini yako, dini yako atakaporudi hatauliza dhehebu lako, hatauliza imani yako ilikuwa imani gani. Je, umekombolewa na damu ya Yesu? Unalitaja jina la Yesu, ndilo jina pekee walilopewa wanadamu kuokolewa kwalo chini ya ardhi. Hakuna jina jingine lenye mamlaka, ni yeye. Alimwambia Yohana, tazama, nalikuwa nimekufa na sasa ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu, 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 funguo zake Yesu amenikabidhi. Nafungua, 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 nafungua malango ya kuzimu, nafungua malango ya kuzimu, nafungua makaburi ya kuzimu, nafungua. Amenikabidhi funguo, amenituma Kigogo Fresh, amenituma Pugu Kajungeni, amenituma Chanika. Kwa jina la Yesu, milango iko wazi, pita, milango iko wazi, pita, milango iko wazi, njoo, milango imefunguka, milango imefunguka, milango imefunguka. Mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu, leo utaokolewa. Mwamini Yesu, leo utapona. Mwamini Yesu, msiba wako, msiba wako utakwisha, machozi yako, kilio chako, mateso yako yatakaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi wana, enyi wana, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na